بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Insha Allah, katika darasa ya leo taanzia kueleza kwa ufupi fawaid za hadithi ambayo tumeisoma jana, kisha insha Allah tutaendelea na hadithi mbili zinazofuatia baada ya hii. Naam. Wa salamu wa rahmatullah. Niko darasani sasa hivi. Niko darasa sasa hivi. Hadithi ya jana tulizungumzia kwamba Allah na mtume wake wameharamisha kuuza pombe, kuuza mfu, kadhalika nguruwe na masanamu. Tukaelezea kwa ikhtisar kuhusiana na suala la khamr, kadhalika katika suala la maita, yani mfu, na suala la asnam. Kwanza takana ifahamike kuwa sheria ya Uislamu imekuja kuthamini masalih na maslahi ya watu, na kadhalika kutahadharisha kila ambacho kinawadhuru watu katika viwiliwili vyao, kadhalika katika akili zao na heshima zao na mali zao, Na kubwa zaidi katika dini yao. Jambo lolote ambalo litakuwa linadhuru dini ya mtu au mwili wa mtu au akili ya mtu au heshima yake au mali yake, basi tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu imekuja kutahadharisha kulifanya jambo hilo kwa ajili ya kulinda masalih au maslahi ya watu. Na ndio maana mambo haya tuliyotaja ni mambo matano, inaitwa adh-dharuriyatul khams, mambo ya lazima, mambo ya dharura, mambo matano ya lazima. Dini lazima ilindwe, miili ya watu lazima ilindwe na sheria, heshima za watu, akili za watu, mali za watu. Ndio pale anapojitokeza mtu mubtil akaja kwa ajili kutaka kuwapotosha watu na kuwatoa watu katika dini, akalingania kwenye kufru, au mtu akaritadi akatoka kwenye Uislamu. Sheria imeshaweka hadi, man baddala dinahu faqtuluhu, yule ambaye atabadili dini yake basi muueni, yani akatoka kwenye Uislamu akaenda kwenye kufru. Na kadhalika ikawekwa jihadun fi sabilillah kwa ajili ya kuihami dini, maana ahlul kufri, makafiri, walisimama katika kuipiga vita dini ya Uislamu, na sheria ikaweka jihad kwa misingi yake na taratibu zake, na si kama zile propaganda zinazofanywa na baadhi ya watu hii leo. Taibu, kadhalika sheria ikaja ikalinda viwiliwili vya watu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-aina bil-aini wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas wal-juruha qisas. Allah tabaraka wa taala asema tukawaandikia wao katika hii Taurati, na ndio sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna an-nafsa bin-nafsi, kwamba kuua mtu akaitoa roho ya mtu akamuua, basi atakikana na yeye auliwe, atakayeua na yeye auawe kwa masharti vile vile ambayo yanatambuliwa katika sheria ya Kiislamu. Mtu akaua kwa maksudi, akusudia kuua, akamuua mtu ambaye ni haramu kumuua. Kwa hiyo nafsi kwa nafsi, wal aina bil aini, jicho nayo vile vile ni kwa jicho. Ukimtoa mtu jicho, nayo utatolewa jicho katika sheria ya Kiislamu. Umefanya ujeuri, ukamchoma mtu kisu cha jicho au ukampiga ngumi ya jicho akatoboka, nayo utatobolewa kama ulivyotoboa. Wal aina bil ain wal anfa bil anfi, na pua kwa pua. Ukimkata mtu pua, nayo utakatwa pua. Ukikata kwa chini utakatwa kwa chini, ukikata kwa juu utakatwa kwa juu. Anfa wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni, na sikio kwa sikio. Ukikata sikio nayo utakatwa sikio. Wasinna bisinni, na jino kwa jino. Uking'oa jino, umempiga mtu kichwa akang'oka meno, nayo utapigwa kichwa au utang'olewa meno. Utang'olewa meno. Uking'oa moja, nayo utang'olewa moja, hivyo hivyo. Waljuruha qisas, na majeraha pia vile vile yana kisasi. Umemkata mtu kisu kwenye mkono utakatwa, kwa sababu sheria imekuja kulinda viwiliwili vya watu, hakuna taaddi, mtu akajifanyia mambo tu. Kwa hiyo ukimjeruhi mtu ukamkata ukamtoa damu, na wewe utatolewa damu, ukimtoboa na wewe utatobolewa.
Kadhalika waluqul, na sheria imekuja kulinda akili za watu. Ndio maana pale kaikwa had ya mlevi mwenye kulewa, akawekewa hadi, kutandikwa viboko. Kadhalika kuuliwa wenye kuuza madawa ya kulevya. Kuna baadhi ya nchi unauliwa kama Saudia, mtu akikamatwa na madawa ya kulevya, ukipanda tu kwenye ndege wapewa karatasi, maelezo ni kwa Kiarabu na kwa Kizungu, na kwamba hukumu ya mwenye kukamatwa na madawa ya kulevya ni kifo. Kila mmoja anapewa karatasi hiyo, bali ukienda kuchukua visa tu wapewa karatasi hiyo, na ukiingia balozini utakuta maelezo hayo kwamba hukumu katika nchi ya Saudi Arabia kwa mwenye kuuza madawa ya kulevya au atakayekutwa nayo, mimi sio yangu haya, wao hawajui ni kifo. Utapigwa nyundo au utapigwa upanga, lakini ujue ni mauti, ujue ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu ni ifsadun fil ard. Inna alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau min al-ard. Kwa hiyo imamu ataangalia ima kuuawa au kukatwa viungo kwa tofauti, kukatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto na vinginevyo, au kusulubiwa au ukatoweshwa katika ardhi, kwa maana ukafungwa na vinginevyo. Kwa hiyo kadhalika sheria imekuja kulinda akili za watu. Kwa hiyo khamri ni katika vitu vyenye kuharibu akili, ndio maana sheria ikakemea. Wal a'rad, kadhalika sheria imekuja kulinda heshima za watu. Ukimtukana mtu utatandikwa viboko. Anasemaje Allah katika An-Nur? Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu biarba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Kwa hiyo watatandikwa viboko 80. Yule bwana mzinifu, kwa ukasema tu wazi wazi tu, ukipelekwa mbele ya kadhi itabidi uthibitishe kwamba ulimuona akizini. Mimi nimemuona kakaa pale kichochoroni, bakora 80. Tandikwa bakora 80. Unaelewa? Mtu akisema fulani ni mzinifu, fulani amezini, atakuwa tayari kashatukana. Aambiwa alete mashahidi wangapi? Wanne, mashuhuda wanne. Kama hakuna mashahidi wanne, basi ni muongo, na atakikana atandikwe viboko 80, na yeye hawe watu wa sampuli hiyo ni mafasiki. Ushahidi wako nini? Mimi nimemuona kwenye giza pale, kapita hivi mara katokea huku. Ndio nini? Viboko 80. Hiyo ni moja. Sasa mtu anaweza akasema ushahidi wa zina mgumu bwana, tabidi utandikwa viboko. Naam, lakini kadhalika sheria ikaweka kwa wale wenye kujiweka mahali kwa shubha, mahali pa shubha. Utakuona umekaa kichochoroni na mwanamke, watu wamekushuhudia au kushuhudia ukizini, lakini umeonekana umekaa kichochoroni na mwanamke, yani qarabta zina, umekurubia azina, umekaa faragha na mwanamke, si kichochoroni. Kwa hiyo ni mwanamke tumezungumza, lakini ishara zinaonyeshana kwamba kuna namna, iko namna. Nini hukumu yake? Bakora. Lakini sasa mtu huyo atakuwa bakora ta'ziran, atandikwa bakora kwa ta'zir, pigwa bakora 70, 79, 50, tandikwa tu mpaka pate adabu. Umeniona? Hatuja kuona ukizini, lakini tumekuona ukikurubia azina, qarabta zina. Utatandikwa bakora. Utakuona umeingia nyumba fulani, pana shubha pale, bakora. Tambua hii sio hadi ya zina, lakini hii ni ta'zir.
Hii ni taaziri ili wale ambao alladhina fi qulubihim marad wasichezee dini, kwa sababu kuna watu katika nyoyo zao kuna maradhi, ni wagonjwa, kwa lazima watibiwe kwa bakora. Zikitandikwa bakora barabara, akili zao zarudi zakaa sawa sawa. Wal amwal kadhalika, sheria imekuja kulinda mali za watu, watu wasichezee mali za watu, ikawekwa mlango wa fidia. Ukitilifu kitu cha mtu kikiharibu, wakilipa. Ukiiba, wakatwa mkono, mkono wako waenda. Wajifanya wewe wadokoa dokoa, umedokoa ukakamatwa na ushahidi huko. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, yani mwizi mtu aliyechukua mali ya mtu khufyatan, kisirisiri, akaiba, kama ni simu ya mtu akaidokoa kwenye mfuko wake, hukumu yake nini? Faqta'u aydiyahum, wakateni mikono yao watu hao, atakatwa mkono. Jazaan bima kasaba, hali ya kuwa ni malipo kwa yale walioyachuma. Nakala min Allah, hiyo ni adhabu itokayo kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ye mtu anaweza akachukua sheria mkononi, kakamata mwizi wake akaamua ni mkate mkono kabisa. Ha? La, siyo sheria, siyo sheria mtu kuchukua hukumu mkononi, kwa maana akasimamisha haji. Lakini unaweza ukampiga mwizi kwa kadri ya kumtia adabu na kumfikisha katika sehemu ambayo inatakikana, na wala isipituke mipaka. Yani mtu akampiga mwizi mpaka akamuua, akachukua sheria yake mkononi. Sheria hakuna jambo kama hilo, ila katika sheria itaruhusiwa mwizi amekuja nyumbani kwako na silaha au bila silaha, lakini akaanza kupiga watu kwa sababu ya kifua chake kikubwa, akaanza kuwapiga watu na kufanya mambo mabaya, labda kuvunja vitu, kapora vitu kwa nguvu. Hii inaitwa dafu saili, pambana naye na wewe, ikibidi kutoa roho yake, kama ikiwa hakuna namna na jinsi, basi itafaa. Lakini sharti zile ishara uzione za wazi, sio mwizi amekuja, manake waizi wanatofautiana. Pengine alikuja nyumbani kwako ni teja, wanaita teja, ute wamwagika, kaiba kisahani cha chai au kaiba chupa ya chai, wewe ukatoka na panga ukampiga na shingo ukamuua. Si sawa sawa, sio sawa sawa, sababu kwanza mwenyewe hajiwezi. Lakini amekuja mtu na silaha sasa, amekuja na panga, na wewe una panga au una mshale au una bunduki, pambana naye kwa sababu atakudhuru. Ukiona kwamba hapa pana madhara, ongeza spidi zaidi. Unaelewana? Kwa hiyo hapa inakuwa ni masala ya difa'u nafsi. Sasa kuna mali na nafsi, kuna mali na nafsi. Usipoangalia atakuua. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa kumuua yeye, kumuua, sheria inaruhusu. Sisi tunaelewana jamani? Kwa maana kwamba watu wasichukue mambo pasi na viwango vyake, sababu mtu kaingia tu nyumbani kwako, basi ukaanza kumcharaza mapanga ukammaliza. Lakini nategemea ni mtu wa sampuli gani, amekuja na uzito gani, wako wangapi, malengo yao nini. Ukifahamu hivyo, kama hukufahamu ukaona kwamba labda ni hatari na mtu kashaingia katika himaya yako, una nyundo ya kumpiga kichwani, mpige umalize, alafu mambo mengine baadaye, kwa sababu sheria imekuja kulinda vitu vitano kama hivi. Kwa hiyo vitu vyote, mzunguko mambo yote narudi hapa. Ndio hii hadithi ikataja mambo haya, inna Allaha wa rasulahu harrama bai'a alkhamri, kwa sababu khamri, alkhamru tukhamiru alaql, khamr, pombe inakuja kuvuruga akili za watu na kufunika akili. Ndio maana utamwona mtu mzima na watoto wake anajikojolea kwenye suruali, akojoa mbele za watu kwa sababu ya ulevi, pombe. Ah, mwacheni kalewa huyo, kiangalia kajishajikojolea.
Lakini pengine ni mtu kuheshimika, ana heshima yake, lakini kwa sababu ashachagua mwenyewe kwa awe kichaa katika baadhi ya wakati. Sasa ile pombe inawaharibu watu akili zao, kadhalika bangi, kadhalika madawa ya kulevya na vitu vinginevyo. Kwa hiyo vitu kama hivi ni lazima vizuiwe, na sheria imeharamisha pombe na kufanya kazi katika pombe, bali hata tufahamu vile vile hurimat tijaratu fi lkhamri, biashara pia imeharamishwa wapi? Kwenye pombe. Pale mahali panapouzwa pombe hapafai kufanya biashara. Mimi nauza mishikaki tu hapa mwenyewe, waambiwa vile vile ni haramu. Ha? Au hapo hapo kuuzwa pombe na hapo hapo ndipo panapouzwa chips mathalan, haramu kwenda kununua, haramu kwenda kununua mahali hapo. Kifika kutabaa, hata kama kile kitu unachokitaka kiko hapo, haitofaa kununua. Kwa nini? Kwa sababu hurimat tijaratu fil khamri, pombe inapokuwa imeuzwa mahali, inauzwa mahali, imeharamishwa pombe katika, imeharamishwa biashara katika sehemu ya pombe. Bali si biashara tu, hata kukaa mahali hapo hapafai. Mtu akienda pale, lete soda, akaagizia soda, lete Fanta, akiletwa Fanta pale, mwingine anakunywa bia, mwingine anakunywa hiki, ni haramu. Ni haramu kukaa katika maida ambayo tudaru fiha alkhamr. Haifai kwa Muislamu kukaa katika mahali ambapo panauzwa pombe. Mimi nimepata full table tu hapa, haramu. Na ukikutwa kama ni sheria unatandikwa viboko vya taaziri. Kwa nini umekaa mahali ambapo pana maasi kama haya? Mnaelewa? Lazima muelewe, kwa sababu hamna adabu wengi wenu. Watoto wengi sasa hivi wanaokulia hawana adabu, yani zile za Kiislamu. Utakuta mtu yuko katikati ya baa amekaa, kijana wa Kiislamu, wanajifanya hawaelewi, tukakaa za drafti au amekaa pale za pool table, na hapo pombe, ngoma zalia. Huu ni mfano wa Bani Israil. Lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min Bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Maida anasema wamelaaniwa wale ambao wamekufuru katika Bani Israila katika zama za Nabiullahi Isa au zama za Nabiullahi Daud na Isa mwana wa Maryam. Kwa nini? Kwa nini wamelaaniwa? Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa wakatazani munkari wanaofanya. Walikuwa wakatazani vipi? Yani mtu amwambia mwenzake leo, bwana unajua pombe ni haramu bwana, wewe usinywe pombe bwana. Amwambia, lakini siku ya kwanza amekutana, bwana mlevi bwana, mwambieni bwana, huyu mlevi bwana hataki kuacha pombe bwana, pombe haramu bwana. Ajitetea tetea au kama atanyamaza kimya. Kesho na kesho kutwa afika tena amkuta yule bwana anakunywa pombe, hamwambii tena. Sababu jana nishamwambia. Mimi nilimwambia bwana, mimi simwambii tena. Kwa hiyo hamwambii tena, alafu anakaa naye au anakaa mahala pale, acha wenyewe na pombe zao, mimi nishawaambia sana wataki. Kwa hiyo anakaa tu naye pale. Ndivyo walikuwa wakifanya hivyo ndio wakalaaniwa. Walikuwa wakifanya hivyo wakalaaniwa. Ina maana kwamba walikuwa hawadhihirishi kwamba wao yatabarrauna an hadha, kwamba wao wako mbali na hili. Kwa hiyo halikuwazuia wao kula nao na kukaa nao, ikawa bado wanaendelea kula nao, wanakaa nao, wanaishi nao kwa usalama kabisa, kwa sababu juzi kamwambia, mimi nilimwambia huyu kitambo, nishamwambia kwamba hii jambo hili halifai, kwa hiyo atosha. Kwa hiyo Bani Israeli walifanya hivyo wakalaaniwa. Sisi sasa hivi utakuta watu wengi washindwa kuwaambia watu kwamba hili jambo hili ni haramu, huu mziki huu ni haramu. Ha? Hataki bana, mimi na wewe usuhuba basi, kwa sababu wewe unafanya jambo hili la haramu. Mimi na wewe urafiki wetu basi bana, zinaa ni haramu, na wewe wajifanya ni mtu wa kutaka kupenda wanawake, kutaka kuzini kila wakati, zinaa ni haramu. Kesho akimuona tena, vipi bwana, bwana mimi nishakukataza mara nyingi, lakini bwana vipi bwana, bado urafiki ule uko pale pale, na mtu anaendelea na haramu zake.
Hamkatazi tena bwana, wewe kama ni ustazi, wewe endelea na shughuli zako, wewe niache na mambo yangu bwana. Basi bwana, tusije tukaribu urafiki wetu. Kwa hiyo urafiki uendelea na haramu inaendelea. Hawa ni kama Bani Israil, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa wakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Allah tabaraka wa taala ameharamisha pombe na akaharamisha kufanya kazi katika pombe, kuuza pombe, kunywa pombe na kila wasila ambao wanasaidia kufikia kwenye pombe ni haramu. Hata kuitangaza pombe, mtu akavaa fulana mathalan, fulana hii inatangaza, kavaa t-shirt yake inatangaza pombe, eh? Safari moja inazaa nyingine, ndio mtu akavaa fulana imeandikwa safari, safari moja inaanza nyingine, au Safari Lager au Tembo au Kibo au nini yoyote ile akavaa, lakini kwa maana kwamba ina maandishi ya kutangaza pombe, au nyumba yake ikaandikwa kwamba tarwiji. Kwa hiyo awe popote alipo pale, hamna udhuru, hamna udhuru. Hata kama akiwa ni mtangazaji, mimi natangaza tu hapa, kwani na yeye pia yumo. Au mtu kafungulia TV lake, watu waona yatangaza pombe, watu waangalia ulevi, yeye pia yumo. Kadhalika redio na vitu vinginevyo, ataingia katika ithi. Na kwa bahati mbaya mujitamaa wote umeoza kabisa, uko nyanga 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 kabisa, haufai kabisa kabisa, haufai, kwa sababu mambo yote ya haramu ndio ambayo yameenea katika mujitamaa, katika nyumba za watu. Ukionekana kwamba wapinga, da, sasa wewe shehe utakwenda kuishi wapi wewe? Itabidi sasa mtafute sayari yenu mkakae. Na kweli dunia imeharibika katika sampuli kama hiyo, lakini yule atakayetaka ifa, yuifuhu Allah, yule ataka ifa, atakaye kujichunga, Allah naye atamchunga, atamlinda, hataingia katika maafa hayo. Tayib, katika hayo vile vile tukasema mukhaddarati au mukhaddarati zinaingia, drugs, madawa ya kulevya yanaingia. Maana tunawaona watu walivyokuwa vichaa. Jana tu kuna kijana mmoja namfahamu, baba yake anafahamika kwa kazi ya kuuza drugs. Yaani baba yake ni bingwa, ni muuzaji wa siku nyingi. Sasa mtoto anakula na yeye, baba muuzaji, mtoto teja. Juzi juzi nilimuulizia yuko wapi yule bwana, lakini jana nikashuhudia mwenyewe kwa macho yangu, nilipita mahali mjini nikamwona amekuwa chizi, kichaa, kichaa kabisa, kwa maana kwamba ya kichaa, kwa sababu ya madawa ya kulevya, kwa sababu ya madawa ya kulevya. Allahu musta'an. Kwa hiyo amekuwa kichaa kabisa, kichaa kwa kukuta makopo na kuvua nguo na kula kwenye madampo na majalala, akawa anaokota vitu na kula kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini na wengine kila siku wafuatia, yule kawa kichaa, mwingine afuatia, anakuwa kichaa hivyo hivyo. Ndio maana utakuta vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya kutokufahamu maskini, kwa sababu dini na wao wako mbali. Tayib, kadhalika sheria ikaharamisha kula mfu na vitu vinginevyo. Hadithi hii kama tunaisherehesha na kutolea maelezo, na maelezo mengi sana, lakini tuyaache. Tunakuja kwenye hadithi nyingine ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha ikhtalafa almutabayi'an wa laysa baynahuma bayyinatun فالقول ما يقول رب السلعة أو يتتاركان. رواه الخمسة وصححه الحاكم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud sahaba, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema. Nani anasema maneno hayo? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Anasema nini? Idha ikhtalafa almutabayi'an, Watakapokuwa wametofautiana mnunuzi na muuzaji, muuzaji na mnunuzi, mmoja anunua au mmoja anauza mwingine ananunua, wakatofautiana baina yao. Tutaeleza wametofautiana katika nini, lakini hadithi yasema idha ikhtalafa almutabayi'an, watakapokuwa wametofautiana wawili wenye kuuziana, yani albai'u walmushtari, mwenye kununua na mwenye kuuza na mwenye kununua, wakitofautiana, walaysa bainahuma bayinatun, na hakuna baina yao ushahidi wowote. Walaysa bainahuma bayinatun, na hakuna baina yao ushahidi wowote. Wametofautiana alafu hawana ushahidi. Falqaulu ma yaqulu rabbu sil'a, kauli itakayozingatiwa ni ile atakayoisema mwenye ile bidhaa. Hii mali ni ya nani? Ya mtu fulani. Basi wewe wasemaje kwani? Kauli yake ndiyo itakayozingatiwa, au yatatarakan, au waachane wavunje biashara, au waachane wavunje biashara, au yatatarakan, waachane kwa maana waafikiane juu ya kuvunja biashara iliyopo baina yao katika suala hilo. Wakitofautiana katika lipi? Rawahu al-khamsa, hadithi hii wameipokea wanawachuoni watano, yani nani na nani? Abu Daud, kadhalika At-Tirmidhi na An-Nasa'i na Ibn Majah na Ahmad. Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i wa Ibn Majah. Ikisema khamsa muradi hao kwa istilahi ya المؤلف يعني الحافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله. وصححه الحاكم، نام سيش حديثه الإمام الحاكم. Hadithi kwa isnadi yake hii ni dhaif, lakini taqwa bituruqi, hadithi ni sahihi, itakuwa ni sahihi kwa sababu ya wingi wa njia zake, kama anavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, alhadithu qawiyun bimajmu'i turuqihi, hadithi hii ni qawi kwa mkusanyiko wa turuqi zake. Kwa hiyo tunasema tena, hadithi inafahamisha kwamba ikipatikana tofauti, ikhtilafu, yakitokea makindano baina ya mwenye kuuza na mwenye kununua, halafu kila mmoja katika wao hana ushahidi, hana shahidi katika hilo, basi kauli ambayo itazingatiwa ni kauli ya mwenye kuuza pamoja na kiapo. Mfano, wakatofautiana katika kiwango cha thamani cha bei. Bwana, mimi nilikwambia ni shilingi milioni 1. Wewe ulisema 800,000 bwana. Hapana bwana, mimi nimesema milioni bwana. Hapana bwana, ulisema 800,000 bwana. Wakatofautiana. Lete ushahidi, wapelekana kwa kadhi mathalan. Haya, lete wewe ushahidi kama ulisema milioni 1. Mimi sina ushahidi, lakini nilimwambia hivi, nakumbuka bwana. Wewe lete ushahidi. Mimi pia sina ushahidi. Kwa hiyo kauli itakayozingatiwa ni ya nani? Ya muuzaji mwenye ile kitu, mwenye kile kitu. Basi bwana, mwenyewe asema milioni 1. Uko tayari? Hapana, siko tayari. Au ndiyo niko tayari. Au hapana, mimi ninao ushahidi. Hata ushahidi wa maandishi mathalan. Kama ushahidi huko, basi khalas, haki ni ya yule ambaye atakuwa nao ushahidi. Ushahidi hakuna, kauli itakayozingatiwa ni ya nani? Ni ya mwenye bidhaa. Au sasa waafikiane, bwana, basi biashara mimi na wewe basi. Lakini sasa mathalan imetokea hali kama hiyo na kitu mtu kishakitumia, kama ni gari, umefika wakati wa kulipa sasa, gari kachukua kaitumia, enda nayo huku, karudi nayo huku, kapakiza abiria, kapakiza mizigo. Sasa siku kuja kulipana, unatokea ugomvi kama huo, atalipa au alipi? Taibu, atalipa kile kiwango ambacho Ile thamani ya vile vitu ambavyo kama ikiwa umefikia na hivyo. Mathalan kama ikiwa ni masala ya kuangalia, angalia kwa muda wa miezi mitatu, nakupa uangalie, ikikufaa bei hiyo na gari hiyo basi yako, haikukufaa rudishie mwenyewe. Ikiwa kuna maafikiano hayo fabiha wa neema, hakuna maafikiano lazima alipe arsh, fidia, lazima aifidie ile mali aliyoitumia. Tumeelewana jamani? Au mathalan wakatofautiana katika sifa ya kile chenye ya thamani. Nilikwambia bwana unilipe kwa dola bwana, nilikwambia ni dola 1000. Hapana, uliniambia ni milioni 1,200,000 pesa ya Tanzania. Hapana, nilikwambia ni kwa dola bwana, mimi nataka dola za Kimarekani. Kadhalika ikhtilafu ikija katika sifa tu thamani, katika sifa ya thamani kadhalika wata nini? Kwanza kinachozingatiwa wakati huo, itakayotangulizwa, kauli itakayotangulizwa itaangaliwa umla ya balad, yani ile pesa ya mahali hapo ndio itakayotangulizwa, na pesa mahali pengine haitozingatiwa. Kadhalika ikiwa kwamba mathalan kuna masharti au kuna mambo ya rehani au mambo ya dhamana na mengineyo, kama yakiwepo, basi asli ni kubaki kutokuwa na dhamana au rehani au jambo jingine lolote. Hadithi hii ni katika hadithi zinazokata ugomvi baina ya wenye kununua na wenye kuuza, kwa sababu suala hili la biashara mara nyingi linakuwa halisalimiki na ugomvi ndani yake na kutokuelewana. Kwa sheria imeweka vile vile mipango maalum, watu wasije wakadhulumiana, watu wasije wakapigana, watu wasije wakaleteana wakafikia kuleta suu tafahumi baina yao. Sheria ishaweka kawaid na misingi ambayo watakuwa wanarejea. Ukifika katika mahakama au mbele ya kadhi, atakupa msingi huu: idha ikhtalafa almutabayi'ani wa laysa bainahuma bayinatun falqawlu ma yaqulu rabbu sil'ati au yatatarakan. Kauli itasomewa hiyo itakapokuwa wametofautiana wawili, wenye kuuza, mwenye kuuza na mwenye kununua, wenye kuuziana wakatofautiana na hakuna baina, hakuna ushahidi baina yao, basi kauli itakayozingatiwa ni kauli ya nani? Ya mwenye bidhaa, atachukuliwa kauli yake, au waafikiane juu ya kuachana wenye kuuza. Maana mtu mwingine anaweza akashikwa na tamaa, nyumba yako bei gani? Nipe milioni 25. Tukapitisha akdi kabisa, ikawa imetimia, kwa maana kwamba milioni 25 nitakulipa mwisho wa mwezi huu. Manake itafaa kuchelewesha thamani vile vile, mtu mkawa biashara ishakwisha, lakini taslimu thaman itakuwa ni baada ya mwezi au mwisho wa mwezi mathalan. Sasa mwisho wa mwezi haujafika, atokea mtu kaja mzungu atafuta nyumba, mimi nataka nyumba kwa milioni 50 bwana, mahali mazingira haya. Mimi nina nyumba yangu kule, mimi ninayo nyumba bwana, tayari mtu kashaiuza, lakini saona kaja mtu mwingine mwenye thamani kubwa zaidi huku, tayari biashara bwana, wajua mimi nilikwambia milioni 35. Aanza kuzua zogo, milioni 25, 35 bwana, wewe hujaelewa tu. Aanza zogo, au basi bwana, basi basi. Kumbe na kashapata namna ya kutoka taka kwenye biashara. Watu waende namna hiyo, utaambiwa hapana, leta ushahidi, lazima ije bayina, lazima ije bayina. Tumeelewana jamani? Na hizi ni hila na ni haramu jambo kama hilo kufanya. Tamaa utakana uiache, usiwe na tamaa za mbele mbele. Wa an Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu al-Badri, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an thamani al-kalbi wa mahri al-baghi wa hulwani al-kahini, muttafaqun alayhi. Naha Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an thamani al-kalbi, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza thamani ya mbwa. Mtu auza mbwa wake, alafu pesa kauza mbwa wake shilingi 100,000, pesa akachukua anza kuzipiga chafi na pweza, anakula tu. Haram kula thamani ya mbwa. Au akaenda akanunua majinzi, akanunua makoti na nini, haram. Kila anachokivaa kinakuwa ni kitu cha haramu. Haifai kumuuza mbwa, kadhalika haifai kumnunua, haifai kuuza mbwa wala kumnunua na kula thamani yake. Bwana, nimeuza mbwa wangu bwana, kwa hiyo 10,000 bwana, asante bwana, asante. La, haram, haram. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula thamani ya mbwa. Ile thamani ya mbwa ni haramu. Na kalbi ni kitu kinachofahamika, wala mbwa hataki maelezo kwamba mbwa ni mnyama iko hivyo, kutoa maelezo haleti faida, kwa sababu watu wote wamjua mbwa ni nani. Wa mahari albaghi, na mahari ya kahaba, yani ile pesa chumu analopata kahaba. Mwanamke afanya umalaya, anapata pesa, analisha watoto wake. Mimi sina kazi bwana, nasomesha na watoto wasoma shule. Sasa nani atakayewasomesha? Kwa anafanya kazi ya ukahaba, kwa maana pesa anayoipata kwa sababu ya zinaa, hata kama kwamba sio kazi yake lakini imetokea sasa, kwa sababu mimi sina nauli, sina chakula leo, wacha nitafute mwanamume nipate pesa. Pesa ile anayoipata ni haramu, inaitwa maharu albaghi. Maharu albaghi. Neno baghi, baghiyu ni azania, ni mwanamke mzinifu. Asili yake neno hili ni baghwiyu, baghwiyu, kwa sababu katika wizani wa fa'il, bimaana fa'ili, lakini ilikuwa imekusanyika wau na ya, baghawiyu, ikatangulia moja wao na sukuni, yani baghwiyu, wau hapana, baghuyu ilikuwa baghuyu asili yake vile vile baghuyu, ikabadilishwa wau kuwa ni ya na ikadhimishwa ya katika ya, mambo ya kisarfa haya, ikawa ni baghuyu, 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 bidhammi lghaini, bidhammi lghaini, baghuyu. Alafu faqulibati aldhammatu alkasra lilya, kwa sababu ya ya ikabadilishwa dhamma ikawa ni kasra, ikawa ni baghiyu. Kwa hiyo na jamu yake inakuja baghaya, wanawake wazinifu wenye kujiuza, na bigha kwa mamdudi, bigha ni kile kitendo cha uzinifu. Asemaje Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nur, wala tukrihu fatayatikum ala albigha, ala albighai in aradna tahassuna. Kwa albighau ni fi'l azina. Tayib, kwa hiyo mahari albaghi, na mahari ya mzinifu, yani kipato cha mzinifu, kipato anachokipata mwanamke baghiyun, mwanamke mzinifu, kipato kile. Fama kanat ummi baghiya, hakuwa mzinifu, kahaba. Kwa hiyo neno baghi ni mtu kahaba, mwanamke. Kwa hiyo kipato anachokipata yeye ni cha haramu, haifai kusogelea. Kama kuna mtu anaishi katika mazingira hayo, mama ndo analisha nyumba au dada ndo analisha nyumba, kazi yake ni nini? Hana kazi ha? Hana kazi, ni wanaume tu huku huku huku, akipata hela huku mara kaleta pale nyumbani. Wallahu almustaan. Wa hulwani lkahini, kadhalika hulwani lkahin, kipato cha kuhani, mpiga ramli, mushawidh, mtu jiganga limekaa, kazi yake kuwapiga watu maramli.
Ramli ya kioo inapatikana hapa. Kuna watu wengine watangaza namna hiyo, mganga Mandondo kutoka Tanga, ramli ya kioo inapatikana hapa. Kwa hiyo ukitaka ramli ya kioo ukatazamiwa hapo. Kwa hiyo kahin, kile kipato anachokipata ni cha haramu, na kile anachokula kitu cha haramu kimeitwa hulwan, yani kitu kitamu, kwa sababu kimekuwa ni hulwun na ni sahlun bila mashaka, ni kitu laini kabisa, hakina matatizo. Mtu amekaa kazi yake yeye na kupiga ubua tu, kazi yake yeye ni tunguri au kusoma kaf au kuchora chini, tanjim, naitwa hulwanu lkahin. Ma yaakhudhuhu lkahinu ala kihanatihi, ni ile mali anayochukua kuhani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukuhani wake. Mtu akawa amekaa kazi yake yeye kuwapigia watu ramli, ajifanya yeye ni mganga, lakini anatumia njia hizo za kishaitani za kupatia riziki. Kahin huwa alladhi yad'i ilma alghaib. Kahin ni mtu ambaye anadai ilmu ya ghaib, kwamba anajua itakokuja kesho. Tumekuja kuangalia bwana matokeo ya mpira. Kesho mpira mgumu sana. Hapa nikiangalia hapa mechi nzito kabisa. Mnasemaje tuivuruge hii? Ajifanya yeye ajua mambo yanayokuja mbele. Mimi nataka nifungue biashara mahali fulani. Pale hapafai. Si mahali pazuri pale kwa biashara. Lazima patengenezwe kwanza. Huyu anaitwa kahin. Wa huwa shamil lil'arraf. Mtu huyu atakuwa ameingia, neno hili linakusanya vile vile arraf, munajjim, dharab alhasa, mnajimu. Mnajimu kadhalika. Mkaona katika magazeti kuna unajimu kwamba mnajimu mkubwa, hilo ni kahin, kuhani. Huyu anaitwa kuhani. Ukisikia huyu ni mnajimu, kama vile Yahya Hussein ni mnajimu, kuhani. Ukiingia tu kwake pana kapu hapo imewekwa. Utaka kumuona mzee, weka shilingi 10,000 hapo ukae usubiri. Bado matibabu. Kapu likijaa lina mwagwa ndani, larudishwa tena lawekwa pale. Kila anaingia mwaga 10,000 hapo. Weka 10,000 yako ukae kule usubiri. Na watu wanaaminika namna hii kwa sababu ya dhaifu tauhidi. Watu asilimia kubwa wa watu hawajui, lakini akthara nnasi la ya'lamun. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akizungumza kwenye Qur'ani yeye anasema akthar, walakin akthara nnasi la ya'qilun la yu'minun la ya'lamun, lakini watu wengi hawana akili, lakini watu wengi hawaamini, lakini watu wengi hawajui. Wengi katika wao ni mafasiki, wengi katika wao ni madhalim. Kwa hiyo watu wanamiminika namna hii. Ukifungua mahali kusema hapa ni madrasa, tunasomesha elimu ya dini, vitaletwa vijitoto vije vikojoe madrasa, ikamara kimekojoa. Hutowaona watu na akili zao wakija wakisoma. Lakini ukisema sasa hapa hii ni ofisi, kazi yetu sisi kutengeneza mambo, ni mafundi mitambo, utaona watu na matai yao wakimiminika namna hii. Watu na matai yao wanakuja kazi siku hizi, kila mmoja anahofia uganga, anahofia kufanyiwa sihiri, kwa ataka hasa ukiishi baadhi ya maeneo wakawa Bagamoyo, Tanga, uko Pemba, mganga kutoka Unguja, kutoka si wapi, oho, basi mwambie mganga kutoka Pemba ameingia, ngoja waje. Wewe weka shilingi 5,000 ukae, alafu ueleze matatizo yako. Kama yamewezekana sawa, haijawezekana utatafuta njia enda zako. Lakini 5,000 ushafanyaje? Ushaitoa. Na kiendacho kwa mganga akirudi. Kaida hiyo si Qurani wala si hadithi, lakini maneno. Allahu musta'an. Watu washakubaliana wenyewe. Istamtaa ba'duna bi ba'd, ndio hiyo. Kwa hiyo kahin anaingia vile vile arraf, munajjim, darab alhasa, wale wanatumia vijiwe au wenye kutumia nyota, hawa wanaitwa makuhani. Wa qari'ul kaf, kadhalika yule mwenye kusoma kiganja, kuangalia kiganja chako, alafu ajifanya angalia juu, angalia tena hapa, wewe bwana una nuksi, wewe una nuksi, lazima uoshe kwa maji ya marashi.
Kwa hiyo sasa utengeneze chano, ulete hiki, ulete hiki na hiki na hiki na hiki. Watajua vitu pale, orodha unapewa na thamani yake shilingi kadhaa, wazitoa. Maanake waganga na spare wako nazo. Chupa ya marashi, wame marashi hapo, kila kitu kipo. Kama unaweza kuacha pesa hapa, sawa. Huko dukani pengine chupa ya marashi uza shilingi 2000, hapa shilingi 5000. Bei za waganga hizo, na watu watoa kweli kweli. Kwa hiyo hulwanu lkahini vile vile ni haramu, vile unavyokula ni vitu vya haramu. Wa ghairihim min ad-dajjalin al-musha'widhin, na wengineo katika dajjalina na musha'widhina, wote wanaingia katika neno kuhan. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake anasema, man ataa arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yule atakayemwendea arraf, mpiga bao yani, yule anatazamia ramli au kuhani akamsadikisha yale anayoyasema, wewe bwana umetoka mahali fulani. Maanake wengine wana mawasiliano na mashayatini, ukija ukiingia tu shaitani wake kashampa habari. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, mashaitani wanawapa auliya wao, inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashaitani wanawapelekea wahi wale marafiki zao. Ukiingia tu kwamba wewe bwana umetokea Pongwe, kajuaje huyu? Mimi nimekuja huku mbali, kashajua mimi natoka Pongwe. Wewe una matatizo na ndugu yako anayekuroga wewe ni baba yako, kaa hapa tukutengenezee mambo yako. Watetemeka namna hii, taire bwana. Ukisema taire tu ushakwenda na maji. Fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale anayoyasema. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, atakuwa amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Yule atakayemwendea arraf akayasadikisha yale anayoyasema arraf, atakuwa amekufuru kile ambacho kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine, man ata arrafan au kahina fasalahu lam tuqbal salatuhu 40 yawma au laila au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yule atakayemwendea mpiga ramli akamuuliza kitu chochote, ukimuuliza tu basi sala yako haitokubaliwa kwa muda wa siku 40. Waswali tu, lakini sala yako hamna kitu. Wallahu ta'ala a'lam. Hadithi hii insha Allah tutaitolea maelezo kesho insha Allah, tutaelezea at-tanjimu wal-munajjimun, wanajimu na unajimu. Kuna watu wajifanya wao ni watambuzi wa elimu za nyota. Kwa hiyo magazeti mengi ukifungua utakuta mnajimu. Mfano, nimekuja na kipande cha gazeti cha Mwananchi ya jana hii, Maalim Abul Hasan, alafu akataja elimu ya nyota pale. Kwa hiyo wana istilahi zao, kama nyota yako ikiwa hivi, kuna punda, kuna ng'ombe, na hizi kuna lugha za kiistilahi za Kiarabu. Ni nyota, majina ya nyota. Kuna athaur, kuna himar, kuna aqrab, kuna al-asad, kuna al-mizan, kuna dalu, kuna majina kama hayo ambayo kwa lugha ya Kiarabu na kwa Kiswahili wana majina yao. Al-hut ni majina ya nyota. Sasa mfano hapa akwambia Machi 21 mpaka Aprili 20. Yaani watu waliozaliwa katika tarehe hizi nyota zao itakuwa namna hiyo, nyota yao ni punda. Utazidiwa katika mambo mengi, wasiwasi utaongezeka, ugumu utajitokeza, ndio utakuwekea kwenye unyonge, utakuweka katika unyonge. Hata hivyo ni vizuri kulipa madeni ulionayo. Sasa hapa chini akupa ushauri wanaohitaji kumuona Maalim Abul Hasan Jumar, panda magari ya kwenda Tabata Segerea au Tabata cha Ng'ombe, shukia kituo cha posta au shule ya Tabata Liwiti hapo, ha? Piga simu hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo uende kuka, maana mimi nimezaliwa tarehe 21 Machi au tarehe 22 Machi. Kwa hiyo akakutengenezee mambo. Hawa ni makuhani na hawa ndio wanaharibu dini na wanaharibu watu na kuwadanganya watu katika umma.
Kila gazeti ukilifunua utakuta kuna watu wa nyota wapo, nyota zenu leo, na watu wanaghurika, na watu wanaghurika na wako mbali na mambo ya dini. Kwa hiyo kuna watu hawakosi magazeti kwa sababu ya nyota. Tuangalie nyota zinakwendaje leo, nyota yake ni nzuri au nyota yake ni mbaya. Umefahamiana? Kwa hiyo mambo yote haya ni mambo ya haramu, na nyinyi ndio mnakwenda na maisha hivi, na dunia imevurugika. Watu wasipofahamu, utakuta wengine wameingia katika mambo haya. Kwa mtu afahamu kwamba jambo hili ni haram, haramun mutlaq, na linampelekea katika kufuru na shirk billah, kama tutakavyoona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kabla ya kumaliza darsa ikisha kama hivi, kuna watu wajifanya wao ni wenda wazimu, mbio wakimbia wanakwenda zao.